Meanwhile, the Tangatanga team Western Branch will tomorrow hold their meeting in Mumias after their efforts to do so were ruthlessly thwarted last weekend.
Organizers of the meeting, led by Mumias East Member of Parliament Benjamin Washiali and former Kakamega Senator Boni Khalwale, say the forum will address ways of reviving Mumias and Nzoia sugar companies, which are struggling.
Last weekend, Washiali went into hiding while Khalwale and others were tear-gassed as Kakamega hosted the BBI Popularization Forum.
I extend my invitation hata kwa wale viongozi wale walikuwa Kakamega, wale walikuwa wanaona tunaweza kufukuzwa nyumbani vile mimi nilifukuzwa, wakuja tuwe na sisi, kwa sababu sisi hatuna maneno ya kuzuia mtu yeyote, kwa sababu hii uchumi itafaidi hata hao. Wakuja tuwe pamoja, ndio tuweze kuona watu wa Western Province wakienda mbele, wakijiunga na Wakenya wengine kuwa na maendeleo vile yale maendeleo inapatikana kule sehemu zingine.
Kwaje kwetu sisi tukikongamana ili tupate haki yetu, wanasema hatuwezi kongamana, wanaleta hapa GSU inapiga sisi, inarusha tear gas mpaka poleni, wala akina mama mliharibiwa vioski vyenu, poleni vijana wenye mlipigwa, wenye mlishindwa, nasema mlishikwa, nasema poleni sana. Lakini kesho ndio siku ya kudhibitisha kwamba tarehe 18 Jumamosi iliyopita hatukuwa tunatafuta siasa, tulikuwa tunatafuta maisha ya baadaye yetu sisi, mabibi zetu na watoto wetu.
Nataka kumuomba rais ya kwamba sisi alifanya vizuri juzi, akasaidia watu wa Mount Kenya, akapeana pesa ya mchele, wakulima wa mchele, wakulima wa kahawa, wakulima wa majani, wakulima wa maziwa na kufufua viwanda kama ya Nyahururu, kiwanda ya Nyahururu, kiwanda ya Nyeri, na sisi pia tuko na viwanda hapa ambayo jamii ya Waluhya inategemea, jamii ya Mulembe, na viwanda ambao tunazo sisi.